Jana bana, as you know, Alikiba ni kama alichomoa nyaya hivi, na baadhi ya watu wakahisi huenda Alikiba akachanganyikiwa au huenda Alikiba kastua kagidi au Alikiba kafanya kitu gani hasa kilichomfanya akawa na mizuka hile na kuamua kuimba ngoma za wasanii karibia wote ambao wanafanya vizuri kwa sasa kwenye kiwanda cha mziki huu wa Bongo Flava na kiwanda cha mziki huu wa East Africa kwa ujumla. So watu wengi walianza kujiuliza maswali mengi sana. Alijirekodi akiimba na kucheza wimbo wa Rayvanny, alikuwa anapika, nadhani alikuwa anapika wali sijui na nyama, sijui wali na nini ile, akawa na vibe la kusikiliza ngoma. So akawa Insta live, mimi nilimkuta akiwa anasikiliza na kucheza na kuimba wimbo pendwa, wimbo wake pendwa kutoka kwa Rayvanny ambao ni Kwetu. Anapenda sana ngoma ya Kwetu kutoka kwa Rayvanny na ni msanii wake pendwa, kama ulikuwa ulijui inabidi ulijue hilo. Akajirekodi akiimba wimbo wa Mbosso, wimbo wa Lavalava, wimbo wa Diamond Platnumz ya simu wake mkubwa, ndio kitu ambacho kiliwashtua watu wengi zaidi. Wimbo wa Harmonize, wimbo wa nani, wasanii wengi sana alicheza ngoma zao wakati akiwa live na alikuwa akipika chakula chake vizuri kabisa. Nadhani Bi Amina waga hapati shida akiwa anaishi na Alikiba, ni mtu wa kupikapika sana. Sasa siku ya jana as you know aliiteka Instagram, tunaweza tukasema hivyo. Sidhani kama kuna mtu atakuwa na ubishi juu ya hilo baada ya kujirekodi akiimba ngoma ya Diamond Platnumz. Za sasa hiyo ndo ilifanya Instagram ikawa yake. Watu wengi walistaajabu baada ya kuona Alikiba kafanya hivyo, kwa sababu sio kitendo ambacho kinawezekana kiurahisi kwa msanii kama yeye. Sasa kuna vitu vimezua gumzo baada ya Wasafi kuifuta au kuzifuta posti ambazo walikuwa wamemposti Alikiba akiimba ngoma za wasanii wao wa Wasafi. Waliposti akiimba ngoma ya Lavalava, waliposti akilamba sukari ya Zuchu, waliposti akiimba sijui ngoma ya Diamond. Baadaye wakazifuta hizo posti zote. Leo hii ndo tumeamka tukakuta posti hizo zote hazipo kwenye ukurasa wao wa Instagram, na watu wengi tukaanza kustaajabu kuna kitu gani hasa hapa kinaendelea. Baada ya Alikiba kufanya vile siku ya jana, baadhi ya watu walihisi pengine alikuwa anatengeneza kiki, lakini kwa watu wengi ambao wanamfahamu vizuri Alikiba wanamjua sio mtu wa makiki na vitu vingine kama hivyo. Ila kuna maneno aliyezungumza meneja wake Aidan siku ya jana na yakawastaajabisha watu wengi sana. Siku ya jana alifanya interview na Mwijaku pamoja na Soudy Brown, wakamuuliza kuhusiana na hicho kitu ambacho Alikiba amekifanya akiwa kule Ivory Coast. Yuko kule Cote d'Ivoire akikamilisha au akimalizia albamu yake ambayo itatoka mwaka huu kabla ya mwezi wa 6, inakwenda kudondoka. Aliweka kambi nchini Nigeria akafanya mangoma yake. Ngoma ambayo imetoka ambayo alifanya akiwa kule nchini Nigeria ni hii ambayo yuko na Singa, imeachiwa rasmi tayari, unaweza kwenda kuitazama. Ni ngoma nzuri kweli kweli, ni moja kati ya ngoma zangu pendwa. Wanapenda sana uimbaji wa Singa. Amekutana na Alikiba pia, mzee wa masauti, so balala umo ndani sio la kitoto. So hiyo imetoka, lakini ngoma nyingine inadaiwa kwamba amefanya na kina Rude Boy, inadaiwa pia amefanya na Patoranking na wasanii wengine kadha wa kadha kutoka huko nchini Nigeria. So hizo zinadaiwa kuwa kwenye albamu yake mpya ambayo inakwenda kuachiwa kabla ya mwezi wa 6. So baadhi ya watu baada ya Alikiba kufanya hayo matukio siku ya jana wakahisi huenda pengine ametengeneza kiki ili kuipromoti zaidi albamu yake ambayo anakwenda kuiachia muda si mrefu, lakini kwa wanaomjua vizuri Alikiba sio mtu wa mambo hayo.